محمد من خيار الخلق أسرته، فآل هاشم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة، وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. صدق الله العظيم. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, bado tunaendelea katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam juu ya suala zima la kutafuta elimu, na leo insha Allah tutaona hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam inayozungumzia mtu mwenye kutafuta elimu pasipo na nia, yani mwenye kutafuta elimu pasipo na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man ta'allama al-ilma liyubahiya bihi al-ulama au liyumariya bihi as-sufaha laqiya Allahu yawma al-qiyamah wa huwa khaibun min al-hasanat. Mtume anasema, man ta'allama al-ilma, yule ambaye mwenye kutafuta elimu, liyubahiya bihi al-ulama, anatafuta elimu kwa ajili ya kushindana na maulamaa, au liyumaria bihi sufaha, au kutaka kuonekana na kwa wale ambao kuwa hawajui, basi mtu huyu malipo yake laqiya Allahu yawma alqiyama, atakutana mtu huyu na Mola wake siku ya Kiyama, wa huwa khaibun min alhasanat, hali ya kuwa hana hata moja katika wema. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, wapo wengi wanaotafuta elimu, lakini pia wapo wengi ambao kuwa wanatafuta elimu pasipo na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu kama hawa watajiona kwamba wamefanya wema, lakini wakenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala watayaona yale ambayo kuwa walioyafanya kwamba kama waliokuwa hawajafanya hata moja. Watu hawa walikuwa wakitafuta elimu pengine kutaka kuonekana na watu au kutaka kushindana na maulamaa. Kuna alimu fulani enda tafuta kwa lengo la kwenda kushindana naye. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunapotaka kutafuta elimu tusiweke nia mbaya kama hizi, kwani mtu atajiona kama wale ambao kuwa annahum yuhsinuna sun'a, lakini amama Allah subhanahu wa ta'ala a'maluhum sawfa takunu khaba'an manthura. Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala watajiona kwamba wametengeneza mema au wamefanya mema, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni khaba'an manthura, wanakuwa kwamba kama waliokuwa hawajafanya lolote katika wema. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunapotafuta elimu tuondosheni imani au nia kama hizi, tusiwekeni, kwani nia kama hizi zinatupeleka pabaya, na lengo si hapa, bali lengo ni kufuzu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa atawaqaf huna wa aqulu lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
السلام على المختار قد وجبا، ما سار سار من الأنسام فيه صبا.